Umetoka kambini, umekuja kuzungumza kwa niaba ya wachezaji. Ni mchezo mgumu dhidi ya vinara Young Africans Sports Club. Basi ni wakati wetu sasa sisi kukusikia kile ambacho wachezaji wenzio basi walikusihi uje kukizungumza hapa. Karibu sana.
Asante. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha salama hapa jijini Dar es Salaam, katutoa jijini Tanga salama. Basi mchezo wetu wa kesho naamini utakuwa ni mgumu, tukiamini tunacheza na timu kubwa, japokuwa tupo nao katika ligi moja. Naamini mchezo wetu wa kesho utakuwa ni mgumu, japo wao walikuja kuchukua pointi tatu zote kule nyumbani, na sisi kesho tunaweza kusema tuna uhakika tunaweza kuchukua na sisi pointi tatu nyumbani kwao.
Sawa, kama ambavyo amezungumza mwalimu na Mussa naye anasema wana uhakika na wao wanakuja kuchukua tatu ambazo Yanga walizichukua tatu kwao kule jijini Tanga. Karibuni.
Hilo swala tumelifanya toka tuko mazoezini. Ukiangalia walimu wetu wote wana uzoefu, kuna plani zao wameziweka kwa ajili ya mechi ya kesho, na mimi kile kitu walichokiweka ambao ndo plani kesho tutaweza kwenda kukionyesha kile uwanjani, na naamini kitakuwa moja ya silaha za kwetu sisi kupata matokeo.
Swali la pili kwa
Michezo yote miwili itakuwa ni migumu, hasa mchezo wetu wa kesho.
kizungumzia zaidi ya kesho.
Tutaingia tunawaheshimu, japo wataingia na pressure kubwa zaidi ya kutaka kutangaza ubingwa kwetu sisi, lakini na sisi kama Coastal Union nataka hicho kitu kiweze kutokea kwetu sisi. Tutapambana kadri ya uwezo wetu ili kuhakikisha kama sio pointi moja basi pointi tatu zote tunaondoka nazo.
Swali la tatu,
Mashabiki zetu tunaomba na tunazidi kuwaomba wazidi kutuunga mkono pale pote tunapohitaji uwepo wao, wasichoke, watuombee kama mechi tano za nyuma zilizopita, na sisi tunawaahidi tutaendelea kufanya vizuri na kuwafurahisha, hatutawaangusha au kukatisha tamaa.
tunawatakia maandalizi mema, tunawatakia mchezo mwema.